Paul, umefanya kazi nzuri CCM, umekichemsha chama, lakini najua kwamba ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwenyewe ulifanya mazuri makubwa. Tumekupeleka Arusha, unajua nini kipo Arusha na unajua matumaini yangu kwako kwa Arusha. Nenda kafanye kazi Arusha, mimi nina imani kubwa nawe.
Mimi Paul Christian Makonda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndugu wananchi na wanahabari wa mkoa wa Arusha, nafahamu ya kuwa mwanadamu maisha yake yote yamejengwa kwenye misingi ya haki. Pale haki inapokuwepo, moyo wake unakuwa na furaha na maisha yake yanastawi. Migogoro, ugomvi na hata kupoteza maisha katika hali ya kupambania jambo yanaondoka kwenye jamii. Pale haki inapotoweka, mioyo ya binadamu husinyaa, kukata tamaa, chuki ongezeka na hatimaye hata maafa hutokea. Jambo hilo si tu kwamba linaniumiza, lakini pia mamlaka ya uteuzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwalimu wa kutufundisha kuhakikisha dhuluma haiwi sehemu ya maisha ya wananchi wake. Kwa sababu hizo na kwa imani nilionayo juu ya Watanzania, hasa wakazi wa mkoa wa Arusha, nimeona ni vyema ufike wakati wa kupatiwa haki zao. Nawatangazia leo ya kwamba tarehe 8 mwezi huu wa 5, tarehe 9 na tarehe 10 nitaongoza operesheni maalumu ya kurejesha haki kwa kila mwananchi wa mkoa wa Arusha. Nina heshima kubwa na sadaka kubwa mbele za Mwenyezi Mungu na kwa rais wangu na kwa wananchi, nikibaki kwa sauti ninayopokea kilio cha watu wasiosikika. Asanteni, tukutane Jumatano kwa kazi maalum. Sasa baba, unauzaje eneo mara mbili?
Kwanza maelezo hayakukaa vizuri. Huo mkataba alio nao bahati mbaya ni forged. Akasema tuliuandika pale ofisini,
Yaani mkataba alionao, aliyekutambulisha kwamba mkataba umegushiwa ni nani? Yaani aliyekupa taarifa ya kwamba mkataba umefojiwa ni nani?
ni mimi.
Wewe mwenyewe umeona umefojiwa.
Nilikuwa sijampa mkataba wala sina nakala huo mkataba kabisa. Tulimtayarishia mkataba pale ofisini, hakuja kabisa.
Ofisi gani?
Ofisi yangu mimi na ofisini, mimi ni auditor, nina practice ndio 25 ndio,
Kwamba ulichukua milioni 25 yake alafu ukaamua kuliuza eneo tena.
ili nipate hela za kumlipa, manake alituma mtu yule yule kwamba anataka pesa zake, na alipokuja nilikuwa nimemtayarishia pesa zake. Akapiga magoti akaomba, akasema hapana, naomba nimalize, naomba nimalizie hela.
Mzee,
Nikamwambia kama ndio hivyo, eneo nimeshauza, nakupa eneo lingine pale pale.
mamlaka ya kuuza eneo ulilopokea hela ulitoa wapi?
Nilikuwa nayo kwa sababu umiliki ulikuwa bado uko kwangu,
Kwa hiyo ulitake advantage kwa sababu hajabadilisha nyaraka uweze kuuza. Sasa mzee, mimi ni mwanao kwa umri. La pili, mimi najua moyoni mwako unajua kilichofanyika. La tatu, kwa unyenyekevu mkubwa sana, hilo eneo ni mali ya huyu kaka. Rudisha hela za watu ulizochukua kule. Umenielewa mzee? Pesa za wale watu ulizochukua kule warudishie.
na wao wakikataa, wakija hapa
Basi cha kufanya kirahisi tu,
wao wana contract, wakikataa.
RPC mchukue, mtie ndani kwa amri ya mkuu wa mkoa kwa kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, na arudishe pesa za wale watu walizochukua, na ule mkataba batili, na una mamlaka ya kuuza hilo eneo. Hii ndio Arusha bana. Ase mwenyekiti nakushukuru bana.